Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Sports Leo kama kawaida na Sports Lady Ray Kavishe. Unaambiwa bwana, katika hali ya kushangaza Simba na Yanga wamekutana uzunguni. Katika hali ya kushangaza, juzi Jumamosi, wachezaji wa timu ya Yanga na Simba walikutana sehemu moja ya mazoezi, jambo ambalo lilizua tafarani kwa mashabiki wa timu hizo. Simba ambayo inajiandaa na mchezo wake wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Kagera Sugar Alhamisi ya wiki hii ilikutana na Yanga kwenye uwanja wa Gymkhana jijini Dar es Salaam. Katika uwanja huo ambao upo maeneo ya Uzunguni, juzi Yanga ilikwenda mapema uwanjani hapo kwa ajili ya maandalizi yao ya mchezo wa marudiano wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Zesco United. Mratibu wa Yanga Hafidh Saleh alisema kuwa hiyo ni mara ya kwanza kwao kukutana kwenye viwanja vya mazoezi kwa kuwa hakuna anayemiliki wa kwake zaidi ya kufanya kazi ya kukodi. Hakukuwa na tatizo sisi kukutana na Simba pale Gymkhana. Kwanza ieleweke, hakuna kati yetu anayemiliki, wote tunafanya kazi ya kukodi ili timu iweze kufanya mazoezi ya kila siku. Lakini kilichotokea ni kwamba Simba kwa juzi hawakuwa na programu ya mazoezi ya ule uwanja na wao walikuwa kwa ajili ya kwenda gym ambayo ipo ndani ya Gymkhana, ila siyo mara ya kwanza sisi na wao kukutana kwenye sehemu za mazoezi. Tushakutana Boko Veterani na hata Uhuru, ingekuwa kule Bunju kwenye uwanja wao ndio ingeleta shida. Hayo aliyesema Hafidh Saleh. Ndo kama hivyo mahasimu wawili wakakutana kwenye zizi moja pap katika mazoezi kule Gymkhana, lakini Yanga wenyewe walikuwa wakifanya mazoezi viwanjani, lakini Simba wenyewe hawakuwa uwanjani, bali walikuwa ndani wakifanya mazoezi ya gym. Nimeona nikusogezee kwani sio kesi. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, ibonyeze mara moja. Baada ya hapo itakujia kengele. Basi ukibonyeza mara moja pia utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa tayari umekuwa mwanafamilia wa Sports Leo. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, nikwambie tu bye bye.